Kwenye ulimwengu wa Bongo Flava ni wazi kwamba kumekuwa na kapo nyingi sana ambazo zilisumbua, yani kwa maana ya mahusiano ya watu maarufu ambayo yalisumbua na kuteka vichwa vya habari vingi sana. Kulikuwa na mahusiano ya Diamond na Wema Sepetu kipindi hicho, lakini pia yakaja mahusiano ya Harmonize na Wolper, yakaja Harmonize na Sara, bado tukashuhudia Rayvanny na Paula, lakini pia Rayvanny na Faima, Diamond Platnumz na Zari. Ni mahusiano ambayo yalikuwa hayaishi vimbwanga, kila siku na mambo mengi yanajitokeza, lakini nadhani utakubaliana na mimi kwamba mahusiano ambayo yaligusa vyombo vya habari si kwa wapenda umbea peke yake, bali mpaka watu wengine ambao wako nje ya hii tasnia, basi ni mahusiano kati ya Harmonize na Kajala. Ni mahusiano ambayo yalikuwa na mambo mengi sana na ni vitu vingi vimejitokeza. Sina hakika kama tunaweza kuruhusiwa ama tunatakiwa kuyarudia mambo ambayo yamejitokeza kati yao, kwa sababu ni mengi na rejea zipo nyingi kwa maana ya reference. Sasa inapokuja kutokea mtu mwingine anayeibua mambo ambayo yalifutika ama yaliisha, sidhani kama inakuwa inaleta picha nzuri sana. Ni kweli kwamba historia haifutiki kabisa, itabaki kuwa historia kwamba kuna kitu moja, mbili, tatu kiliwahi kutokea katika maisha ya mtu fulani na umaarufu wake, lakini pale ambapo watu wanaamua kunyamaza na kutotaka kuendelea kuyazungumzia mtu mwingine kuyaleta tena, inakuwa si jambo zuri sana. Leo ni siku ya kuzaliwa, makumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Kajala Frida ambaye tunafahamu alishawahi kuchumbiwa na Harmonize, kwamba tayari ni kulikuwa na dalili za ndoa tulikuwa tunaitegemea. Na kipindi hicho hicho mtu ambaye hakuwa karibu nao na alikuwa anasifia, baadaye alivyoondoka akaja akaongea maneno mengi, alikuwa ni Mwijaku. Sasa katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa Kajala, leo tena Mwijaku amemposti Kajala na kuandika mambo mengi sana, huku akiambiwa watu waliowahi kumuumiza ama akiandika kwamba watu waliowahi kumuumiza ni wapumbavu. Maana Kajala amewahi kusema amewahi umizwa kihisia na Harmonize. So ina maana kama Harmonize alikuwa ni sehemu ya watu waliowahi kumuumiza, basi moja naye ni mpumbavu. Na ni kitu ambacho anasema yeye hawezi kumchukia Kajala kwa sababu ya mpumbavu mmoja tu. Naweza nikawa naongea sana, lakini ngoja nikusomee ujumbe wake ili na wewe ujiridhishe. Lakini pia usisahau kusubscribe na kutana notification kwa sababu Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mrefu kidogo, lakini ambao ulikuwa na mambo mengi mengi sana. Tunamfahamu Mwijaku kwenye kuandika, huwa anaandika. Aliandika happy birthday. Watu hupitia maumivu ya kukataliwa na kusalitiwa, lakini hii haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Kuachwa au kuumizwa hakumaanishi ndiyo maisha hayawezi kuendelea au haiwezekani kuja kupenda tena. Tunapopendwa, anasema tunapopendwa hayo tujifunze kusamehe, kwani kumradhi, tunapotendewa hayo tujifunze kusamehe, kwani kwa kufanya hivyo tunatibu mioyo yetu na kuruhusu moyo kupokea yale yaliyo bora kwetu. Kajala, nimejifunza kupitia wewe kuwa kulipiza kisasi kwa wale waliotuumiza sio jambo la busara na hekima hata kidogo. Ni upotezaji muda. Ni kama kuamua kuwa mpumbavu kwa sababu ya mpumbavu mmoja asiyejielewa aliyekufanyia upumbavu. Narudia, ni kama kuamua kuwa mpumbavu kwa sababu ya mpumbavu mmoja asiyejielewa aliyekufanyia upumbavu. Muda mwingine lazima hekima itumike. Unamsamehe mtu hata kama yeye binafsi hajakuomba msamaha. Unamwacha aende, unabaki na amani yako na unaendelea na maisha. Kwa kufanya hivyo hakukufanyi uonekane kama ni dhaifu, bali inakuonyesha kwamba unathamini sana nafsi yako kuliko ujinga uliofanyiwa. Umekuwa mama. Happy birthday. Alafu akasema tuzalie tena. Alafu akamtagi Kajala. So ni maneno mengi sana ambayo yameandikwa humu ndani. Kiukweli tukiacha unafiki na mambo mengine, ni ujumbe mzuri sana aliyouandika, na ameandika ujumbe mzito Kuna funzo ndani yake kwa Mwijaku kwamba ni kweli tunatakiwa kusamehe pale tunapokosewa, lakini sidhani kama kulikuwa na haja ya kuyarejesha haya mengi sana ambayo watu wengine wamekuja kuyarejea. Kwa mfano, ukipita kwenye comments ndio utakuja kugundua kwamba tunapozungumza kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka akiba ya maneno. Mwijaku alishawahi kumsema vibaya sana Kajala, lakini alishawahi kusema yeye ndo anayezuia riziki yake kwa Harmonize. Alishawahi kusema Kajala ni mtu ambaye alisababisha yeye wafarakane na Harmonize. Yeye pia huyu alishawahi kuenda kwamba anaenda kumshtaki Harmonize kwa sababu anawachezea kihisia mama na mtoto, na alishaenda kabisa dawati la jinsia. Ni vitu ambavyo ni vingi alishawahi kuvifanya. Leo hii anakuja kumwambia amemfunza kusamehe wapumbavu waliowahi kumuumiza hisia zake. Je, yeye yuko salama kiasi gani? Je, yeye hayuko kwenye orodha ya wapumbavu waliowahi kumuumiza hisia zake Kajala? Ni maswali ambayo tunaweza tukajiuliza. Lakini kuna kitu ambacho binafsi nakipenda kati ya hawa watu wawili. Wamefanyiana vitu vingi na mambo mengi sana kati yao, lakini hakuna mtu yoyote ambaye ameropoka mabaya ama maovu ya mwenzie mpaka sasa. Wao wanaamini ulifika muda wa wao kutengana na maisha mengine yaendelee. Kwa mfano, Harmonize ameandika wimbo, ulikuwa ni wimbo ambao kiuhalisia Single Again umeenda mbali sana, ambao watu wengine walihisi kabisa kwamba Kajala anahusishwa humu. Ikatoka acoustic ambayo hapa kuna mashairi yaliongezwa ambayo watu walijua Kajala anahusishwa kabisa. Lakini imebaki ni watu kuconnect dots. Hakuna sehemu yoyote ambayo yeye mwenyewe amekiri kwamba alikuwa anamwimbia mtu fulani, na sometimes huwa anaandika kabisa kupitia ukurasa wake kwamba jamani, hii haihusiani na mtu mwingine yeyote wa aina yoyote, ama pia haina hisia zozote kwa mtu mwingine awaye yeyote yule. Si hivyo tu, hata kwa yeye mwenyewe Kajala alipokuwa Kenya aliwahi kuzungumza kwamba hana namna ya kumlaumu Harmonize. Maybe labda aliloliweza kusema ni kwamba labda huenda ni utoto, kwa sababu yeye bado ni mtoto, umri unamruhusu, lakini mimi ni mtu mzima na sidhani kama labda nilikuwa nahitaji muda huo wa kucheza. Na alisisitiza kwamba huenda yeye katika umri wake anahitaji watu wenye umri wake ili aweze kucheza kabisa, kwa sababu mimi nilimwambia napokuwa na wewe kwenye mahusiano nataka kuwa serious, ulipo nipo, kama hivyo mnaamka wote, mazoezini wote, mnarudi nyumbani wote, kwa huna muda wa kupumua. Anasema huenda alihitaji muda wa kupumua, lakini hakuna sehemu yoyote yeyote kati yao ambaye amewahi kuanika ubaya wa mwenzie, kumuita mpumbavu ama kumuita namna yoyote ile. Zaidi zaidi Kajala alisema wamsamehe wale ambao waliwaaminisha kwamba hakutakuja kutokea yeye kuachana tena na Harmonize, lakini amejifunza na ataendelea kujifunza. Vivyo hivyo kwa Harmonize, safari hii hatujamuona kwenda kunywa mapombe tena, kuvuta mibangi ovyo na I mean sigara, lakini pia kunenepeana ovyo kisa stress. Hapana, hatujaona na wala hatujashuhudia kitu cha namna hiyo. So ni wazi kabisa kwamba hawa watu wamekuwa wamejifunza na hakika wanajua ni kitu gani wanakifanya. Of course kwa wewe Mwijaku ni mtu ambaye unaandika vizuri na lakini pia ni ujumbe mzuri, ila kabla hujaandika jaribu kujichunguza hata wewe mwenyewe. Ni vema kwa sababu umesema hata wewe amekufunza kwamba kusamehe kuna umuhimu mno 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 mno, lakini pia nadhani ulitakiwa pia kutanguliza kumuomba radhi Kajala katika siku yake hii muhimu, kwa sababu ni mengi ulishawahi kumkosea na kumsemea kisa tu tumbo lako, leo hii unamsemea. Anyway, umesema atuzalie tena, sawa, huenda anaweza katuzalia muda na wasaa wowote ule. Unaona maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza ukaacha comment hapo nami nitajitahidi kupita nayo, lakini pia kama una ujumbe na wewe ambao unaweza ukatufunza kutokana na hiki alichokiandika Mwijaku, pia andika hapo, unaweza kawa ni funzo kwa watu wengi sana. Hatua TV with you everywhere.